Wananchi wa mtaa wa Gombe Kaskazini, kata ya Itezi jijini Mbeya wamepinga tangazo la kubadili matumizi ya kiwanja kitalu namba 188 JJ kilichopo Itezi ambacho kinamilikiwa na Patrick Mwangonela kutoka zahanati kuwa kanisa, eneo lililotengwa maalum kwa ajili ya zahanati, uwanja uliouzwa na jiji kwa mtu binafsi mwaka 2018. Wakiongea eneo la kiwanja kitalu namba 188 JJ kinachoombwa kubadilishwa matumizi, wamesema eneo hilo limetengwa muda mrefu kwa ajili ya zahanati. Wameshangazwa na eneo hilo kubadilishwa liwe eneo la kanisa.
Mimi naitwa Happy Didas, ni mkazi wa Itezi Kaskazini. Sisi wakati tunanunua huku tuliambiwa kuna barabara, kuna dispensari katika ramani zetu. Tunashangaa mwenzetu ameuziwa eneo la dispensari. Tulitaka kuweka vurugu kwamba tumwage mawe, lakini tukaona ngoja kwanza tumsubiri. Tunashangaa saizi bango ameuziwa mtu aliyeuziwa wa kanisa, ameandikwa tarehe 5 anatakiwa aweke bango hapa. Tunashangaa ameweka tarehe 26 ili tarehe zisogee. Je, sisi wananchi tunamuomba mama wa bonde hili hapa la Itezi, hatuna kwa kwenda hata kwa kujifungulia, hatuna dispensary hadi tuifuate Uyole, Igawilo kule juu, hatuna kwa kwenda. Hata hapa tulipo hatuna magari, barabara ndio hizo zinazosumbua, tunajifungulia njiani. Leo hii wananchi tulitaka tuanze na sisi tujitegemee huku, wanatuambia sisi, wanatuwekea, wanatubadilishia makazi. Twende wapi? Tunamuomba Mheshimiwa Tulia, tunamuomba mama yetu. Sisi ni vijana jamani, bado hatujamaliza. Hatujamaliza, tunaenda wapi? Tunakuomba mama, tusimamie. Tunakuomba mkuu wa mkoa, maana wakati tumesikia hili tatizo tangazo, tumeungana watu wa huku, tumeenda kwa mwenyekiti, tumemuita mwenyekiti, amekuja hapa, tumemuelekeza akakubalia, lakini barua yetu amekataa kuisaini kwamba tupeleke ngazi za juu. Tumeenda kwa mtendaji na barua amekataa kuisaini, tumepeleka hivyo hivyo ngazi za juu, na leo ndo kitu cha mwisho, leo ndo tarehe ya mwisho. Kama hawajasitisha kule, hapa wataenda kujenga. Twende wapi sisi? Tunataka dispensari hapa.
Mimi kwa jina naitwa Christopher Simalike Mlozi. Mimi ni mkazi wa eneo hili na ni mkazi nayoishi eneo hili. Tunaomba kama serikali, kama ilivyopangwa kwamba eneo hili ni kwa ajili ya dispensary, lakini cha ajabu tumeona bango ambalo linabadilishwa matumizi ya kuwa dispensary kuwa ni eneo la kanisa. Kama wananchi, eneo lote hili kata ya kutoka Itezi, Isyesye, hakuna dispensary hata moja, hata moja, hata pakwenda, hata duka tu, pharmacy, duka la madawa hakuna. Tunashangaa kuja kutoka matumizi ya zahanati kuja kanisa ni kitu cha ajabu sana. Tunaomba Mheshimiwa mbunge, kwa sababu ni mbunge wetu, tunampenda, na hata yeye mwenyewe akiangalia eneo hili halina zahanati hata moja. Kina mama wanahangaika. Kama sisi vijana ni vijana, ni kizazi cha leo, wataenda wapi wake zetu?
Jina naitwa Jerita Stanley Mandrasi. Yaani toka tumepimiwa viwanja huku, mimi kwa bahati nzuri niseme nimeishi kwa muda mrefu kama miaka 10. Lakini kwenye ramani kinachoonekana kwamba huu ni uwanja wa dispensary. Lakini baadaye tulikuwa nasikia fununu fununu kwamba mbona uwanja wa dispensary umeuzwa, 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 lakini hatukuwa tuna uhakika. Kinachokuja kutupa uhakika ni hili bango hapa. Ndio limekuja kututetemesha kwamba ina maana ule usemi ulikuwa wa kweli kwamba kuna mtu amenunua ule uwanja wa dispensary. Kweli tumetaaruki. Hii huduma ya dispensary tunaihitaji sisi kama wakina mama. Na huku tuna yani tuseme ni umri wakati tu, sisi wote ni wazazi. Tunaomba Mheshimiwa Samia alifuatilie ili sakata, yani awe nyuma yetu, tunaomba.
Kwa Kwa upande wake, balozi wa eneo hilo Godwin Mwampalile amesema bango limewekwa kinyemela usiku Juni 26 mwaka 2022 na kwamba eneo hilo wanalihitaji kwa ajili ya zahanati.
Godwin Mwampalile ni balozi wa eneo hili, shina namba 42. Sisi hapa tuna uhitaji wa dispensary, lakini wakati huo huo kwenye ramani pia ili eneo limetengwa kama zahanati, ramani inaonyesha. Kwa hiyo tulitegemea hapa sisi tujenge zahanati, na wakati huo wananchi kama unavyowaona hapa walikuwa tayari kuchanga mchango wa aina yoyote ile ili tuweze kuanzisha ujenzi kwa ajili ya kupata huduma, kwa sababu huduma ya hapa sisi iko mbali, tunaifuata Igawilo. Kwa hiyo pana umbali fulani. Kwa hiyo tulitegemea kitu kama hicho, lakini cha ajabu tunakuta wameuziwa watu binafsi. Kama juzi nilikuwa nimeenda pale kwenye ofisi ya kata, yule afisa mtendaji wa kata kajaribu kumpigia afisa mipango miji, anasema kwamba huyo mtu aliyenunua hilo eneo, serikali ilipima maeneo, lakini ilikuwa inahitaji pesa. Kwa hiyo ilishauza, ilishapata hela. Kwa hiyo huyo mtu ana uwezo wa kufanya kila anachokitaka. Nikabaki tu nashangaa, ikabidi nimwambie afisa mtendaji kwamba mimi naomba usimpigie afisa mipango miji, nipitishie barua zangu ambazo wananchi wameziandika nizipeleke panapohusika, lakini ikawa ni utata kidogo mpaka tumeamua kuzipeleka bila kusainiwa na afisa mtendaji wa kata. Lakini ombi langu mimi ni kwamba sisi huku tunaomba ili eneo libaki kuwa matumizi ya zahanati. Hata kama ni huyu mtu amenunua, sheria inamruhusu kwamba nunue eneo hili la zahanati, basi atujengee zahanati, lakini sio kwamba tunabadilisha matumizi kwenda kwenye kanisa. Kaeneo haka kadogo, ndugu mwandishi wa habari, kana makanisa zaidi ya 6. Haka kaeneo haka kila kona ni kanisa. Na cha ajabu ni kwamba hawa maafisa mipango miji hawajawahi tenga eneo la makanisa kwa upande wa kwetu huu. Hakuna. Badala yake wanafuta maeneo yaliyokuwa yametengwa ya wazi au kwa matumizi fulani wanayabadilisha matumizi. Sasa sijajua kwamba serikali inapanga na kupangua au inakuaje. Ndio kitu ambacho sisi tunashangaa kama wananchi. Kwa hiyo ombi langu, namuomba mheshimiwa mbunge kama anaweza kutusikiliza kilio chetu, maana sisi ndo wananchi wake, ndo wapiga kura wake, atusaidie ili eneo alifuatilie vizuri. Japokuwa tumepeleka barua mpaka kwa kamishona wa ardhi, basi angalau aje ashuhudie eneo ambalo tunalilalamikia hapa kwamba likoje na mazingira ayaone, kwamba sisi kutoka hapa mpaka kwenda Igawilo pana umbali kiasi gani, aje aone. Lakini vile vile hata mheshimiwa diwani, ili bango limewekwa hajui, ofisi ya kata haijui, ofisi ya mtaa wa Gombe Kaskazini haijui. Sasa hatujui kwamba alileta letaje huyu bwana ili bango, kwa maana ya kwamba haliwezi kupita taratibu zote hizo, linakuja tu kwenye uwanja. Naona ni shida. Lakini kitu kingine ambacho sisi kama wananchi tunafikiria kwamba umefanyika ni uhuni. Ili bango kama unavyoliona mwandishi wa habari liliandikwa tarehe 5 mwezi wa 6, lakini huku kwetu amelileta usiku tarehe 26. Kwa nini analeta usiku kama kuna uhalali?
Diwani wa kata ya Itezi Sambweshi Tambala amesema kwa njia ya simu kama eneo limetengwa kwa ajili ya zahanati, iweje jiji waliuze kwa mtu binafsi na baadaye libadilishwe matumizi?
Kujenga kanisa, huo ni uhuni. Tunataka mipango miji inapopangwa iende jinsi inavyopangwa. Sasa I'm coming back, nikirudi hachangi mtu, halmashauri watajua watatoa wapi pesa za kumrudishia huyo mtu. Hawakupaswa kuuzwa sehemu ambayo ni ya public service. Sasa kama waliuza wakaona mchongo huu hapa, kwa sababu yamekwenda yameuzwa, na hao wakina afisa ardhi hao ndio wanaouza. Sasa nimewaambia mimi narudi, habari ya kuchanga wananchi haipo. Halmashauri itajua itatoa wapi pesa za kumpa huyo mtu. Yani hiyo imesimama hivyo.
Aidha, mkurugenzi wa jiji la Mbeya Trifonia Kisiga amesema swala hilo analifanyia kazi, lakini majibu sahihi anayo kaimu afisa ya mipango miji Dikley Nyato ambaye amesema kiwanja hicho kiliuzwa na jiji kwa mtu binafsi mwaka 2018.
Kwa jina naitwa Declare Nasinyato, ni kaimu mkuu wa idara ya mipango miji jiji la Mbeya. Kuhusu matumizi, mhusika alileta kama haki yake na utaratibu unavyotakiwa, alileta maombi ya kuomba kubadili matumizi, na kwa utaratibu ni lazima ukawajulisha wananchi kwa kubandika bango ambalo tunatarajia likae siku 30 ili kupata maoni ya wananchi husika kama hiyo huduma wanaikubali au hawakuikubali. Kwa barua tuliyoletewa hapa ya malalamiko, tunadhani kuna baadhi ya sheria inavyotaka haijakaa sawa, kwa sababu tulitarajia bango libandikwe kwa maana ya barua yake iliomba tarehe 16 ndio barua ilimfikia mkurugenzi, na mimi kwangu kama mkuu wa idara ilifika tarehe 21 mwezi wa 6. Kwa hiyo tutegemea baada ya hapo bango liwe limebandikwa kwa kuzingatia hizo taratibu zote, lakini bahati mbaya bango tunaloona hapa ni kwamba limebackdate kidogo tarehe nyuma, linaonyesha kwamba maoni yatakuwa kuanza kutolewa tarehe 5 mwezi wa 6. Hii ni kosa na hili bango halipo kisheria kwa maana ya kuweka hiyo utaratibu wa kubackdate. Ilitakiwa ianzie tarehe 21 kuja mbele. Matumizi ya kiwanja husika ni zahanati, na zahanati pia mtu binafsi anaruhusiwa kumiliki. Na kwa mujibu wa jalada letu ni kwamba kipindi hivi viwanja vinauzwa, mwananchi alikinunua na alinunua kwa maana ya kwa mujibu wa risiti alinunua mwaka 2018 na alinunua kwa milioni 5,300,000 na kwa risiti za halmashauri, na alipewa hati kwa matumizi ya dispensary zahanati. Kwa mujibu wa umiliki, yule ni mmiliki halali, lakini kwa matumizi ya kitu ya zahanati na sio vinginevyo. Kubadilisha matumizi ni haki yake, lakini atakuwa afuate taratibu. Hichi alichokifanya sio taratibu. Kwanza, namba moja, tutamjulisha kwanza hii tendo alichokifanya ni kosa, kubackdate, amefanya udanganyifu, na siamini kama ofisi yangu ilielekeza tutalifanyia kazi ndio tutoe majibu. Kama ilielekeza udanganyifu kama kitu ambacho si kweli, na siamini kwa hivyo. Sheria inataka siku 30 baada ya barua tutegemea bandika kwa mtindo huo. Lakini pia kubandika tu haimaanishi amekubaliwa. Maoni ya wananchi kama wataridhia au kukataa. Lakini tayari hapa tumeshapata barua mojawapo ya pingamizi kwamba hawahitaji hiyo huduma ambayo ameipendekeza yeye. Kwa hiyo tu peke yake nayo inatosha kwamba tumjulisha mwananchi kwamba ni zoezi ambalo haliwezekani, kwa sababu huyu aliyeandika sio mtu binafsi, kaandika kwa maana ya jumuiya, ni ubalozi wa eneo husika kwa maana ya shina, na amepitisha kwa mtendaji wa kata wa mtaa na akaileta kwa mkurugenzi. Kwa maana ya jalada langu la umiliki, mmiliki halali ni Patrick Wilson Mwangonela, lakini huu mwisho wa reli mimi namsikia kwako, kwa hiyo sina taarifa naye zote za kuhusiana na habari za kiwanja hiki.
Na yeye huyu Mwangonela yeye alinunua jiji au alinunua kwa mtu?
Yeye alinunua jiji.
Alinunua jiji. Na jiji mpaka kufikia hatua ya kuuza, iliwazaje wakati matumizi halali ilikuwa ni kutengeneza, kujenga zahanati, na matokeo yake ikauza wakati wananchi wana uhitaji wa zahanati katika eneo lile? Na labda ushirikishwaji kwa wananchi ulikuwaje mpaka hatua ya kuuza eneo hilo?
Uuzaji iliuzwa kama viwanja vingine. Kipindi kile ni eneo ambalo lilikuwa halijaendelezwa. Kwa hiyo iliuzwa kama wanavyouza viwanja vingine vya maeneo ambayo eneo ambalo limepimwa liko plain halijaendelezwa. Ndivyo ilivyofanyika kwa upande wa Itezi. Kwa hiyo ukiwa unafanya maeneo hayo, kuna viwanja vya huduma za jamii ambavyo vinatakiwa vibaki, kuna viwanja vya huduma za afya vinatakiwa vya serikali, vingine viwe vya mtu binafsi. Hiki kilikuwa kiwanja cha huduma ya afya, lakini kiliruhusiwa kulingana na michoro yetu, kiliruhusiwa kumiliki mtu binafsi na mtu kwa kutumia haki yake alikinunua.
Na endapo sasa itathibitika kwamba hana uwezo wa kujenga hiyo zahanati na anataka kujenga kanisa, lakini vibali vinagoma, wananchi wakihitaji zahanati, labda endapo atafidiwa kurudishiwa gharama, labda halmashauri ya jiji nini ambacho mtakifanya?
Nadhani kwa umuhimu kama wananchi watakuwa wanahitaji umuhimu wa huduma hiyo pale, ni ishu ya wao kuwasilisha kwa mkurugenzi maombi hayo, na ni swala ambalo litazingatiwa kwa sababu tupo kwa ajili ya kutoa huduma, tupo kwa ajili ya kuzingatia. Lakini kwa maana ya yeye matumizi yake mpaka sasa hivi pale ni kujenga zahanati na hatakiwi kubadilisha, na hata kama ikitokea wananchi wakakataa tena sasa, kwa sababu hii inaonyesha wananchi wanahitaji sana hiyo jambo pale, ndio nadhani hiyo kabisa inakuwa ni ngumu kuliruhusu jambo hilo kwamba libadilike kwa huduma za jamii, ingawa anaweza akakubaliwa kama wananchi wakikubali kitu ambacho tayari tumeshaanza kupata mapingamizi.
Kwa Kumekuwa na malalamiko kwa baadhi ya watu binafsi kushirikiana na maafisa ardhi jiji kuuza maeneo ambayo yametengwa kwa huduma za kijamii na mengine kubadilishwa bila wenyewe kujua, ambapo mashauri yamekuwa yakisikilizwa na Baraza la Ardhi mkoa wa Mbeya. Kutoka hapa jijini Mbeya, mimi ni Ezekiel Kamanga.